Kama tulivyokuwa tumekueleza kwamba awali kwamba katika vipindi vyetu vijavyo tutakuwa tukikuletea mazishi live kutoka hapa Jamii TV na Jamii Radio na Lodwar Digital TV na kupeleka moja kwa moja. Shughuli zimeanza. Mzalendo RTZ yupo ngangari na anatuanzia rasmi.
Mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Hapa sikutaka ili niheshimiwe, moyoni kute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe.
Basi asanteni. Hii ni jambo ambayo inagusa kila mmoja wetu. Na nasema family poleni kwa ajili ya kufiwa. Naambia tu ya kwamba jipeni moyo. Hii safari ni ya kila mmoja, ni ile tu tarehe haijafika. Ukiwa siku itafika, basi wewe unasafiri. Hakuna maandamano utafanya juu ya kifo. Hata watu wakatae kula, hiyo jamaa iko na watu. Na hata Mungu mwenyewe analia kwa ajili ya hii mtu. Hata Yesu alilia kwa ajili ya hii mtu. Hii mtu iko pamoja na sisi. Na dawa ni moja, wewe kujua Mungu na kujua Kristo. Hiyo ndio dawa. Amen. Amen. Hiyo ndio nini? Dawa. Dawa. Katika kitabu cha Wafilipi 1:21 kuna jambo ambaye Paulo alizungumza hapa. Alisema kuishi kwangu mimi ni Kristo, kufa ni faida. Kwa nini huyu mtumishi alitoa neno hilo? Kuishi kwake ama kuishi kwetu leo ni Kristo, ni neema. Na hiyo neema inahitajika uchukue kando na vitu yote ambayo umekuwa nazo. Chukua hiyo neema ya Mungu, chukua neema ya Kristo kwa maisha yako, maana hii sio mchezo. Hebu chukua hiyo moyo ya kuishi ndani ya Kristo mpaka Kristo atakapokuchukua hapa duniani. Hakuna kilio wala hakuna hatari. Yesu pia akaambia wale wanafunzi wake katika Yohana 14 mstari wa kwanza, msibabaike, kwa sababu Yesu alipoambia wanafunzi wake mimi naenda kwa baba yangu, wakaanza kubabaika. Yale mazuri ambayo tulifanya tutafanyaje? Tutapata wapi? Lakini Yesu akasema nini? Msibabaike moyoni mwenu, muaminini Mungu, muaminini nani. Kwa hivyo sisi tuko na uzima tukiwa tumejikomiti ndani ya Kristo Yesu. Kifo iko, hata wazungu wanalia, hata Wahindi wanalia, Afrika yote wanalia. Sasa kama kila mtu analia, tutafanyaje? Si tukimbilie Yesu, tupeana maisha yetu kwa nani? Huyu dada alikuwa ndani ya Bwana, hata kama mwili yake iliteseka, alikuwa ndani ya wapi? Ya kanisa la Bwana. Na kwa hivyo Bwana atakumbuka, na Bwana atafanya nini? Atamuinua siku moja, tutakumbuka. Hawa ndio Yesu alisema siku atakapokuja ama atakaporudi, kuna wale watakayosikia sauti yake. Huyu dada saa hii Yesu akisimama katika mawinguni, huyu dada ndio wa kwanza kusikia sauti, maana alikubali. Unajua kuondoka duniani ni sauti ya Mungu akizungumza na wewe unakubali. Ukienda hapa hii garaji yetu utakuta mtu wakati anataka kufa, anataka kupigana. Huwezi pigana na hii mtu. Pigana kwa kukataa dhambi, pigana kwa kuachia maisha yako kwa Kristo. Maana saa hii kweli hii mambo ya kifo imekuwa rahisi sana. Zamani ilikuwa wazee ndio wanaenda. Tena yaani mama mzee kabisa, kongwe ndio anaondoka. Saa hii Unaoa leo, naenda, mwanaume anaenda mbinguni, ama mwingine anakukata shingo. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha kukata mwenzako shingo. Kuna yule anayekata shingo. Wewe unadunga kisu mtu, alafu baadaye wewe utaenda wapi? Yuda alimsaliti Yesu. Baada ya kusaliti alienda akajinyonga.
Kajinyonga.
Usijinyonge kwa sababu ukae tu ungoje, si ndio? Kaa ungoje.
Ni moja kwa moja tu, yani msafara huu utakuwa ukianzia moja kwa moja katika hospitali hii ya rufaa ya Lodwar na unaelekea rasmi. Mwili sasa hivi unaondolewa katika hifadhi ya maiti ya Lodwar Referral Hospital, na sasa utakuwa ukipelekwa rasmi, lakini shughuli zinazofanyika sasa hivi kwa ajili ya kujiandaandaa ni kuondoa kutoka katika maeneo haya ili uweze kupelekwa maeneo ya Nakwamekwi ambapo siku watakapokuwa wakimpumzisha moja kwa moja tu siku ya Alhamisi tu. Lakini kwa sasa hivi shughuli inayoendelea sasa hivi ni maandalizi tu moja kwa moja. Kwa sasa mwili wenyewe ndio unapelekwa moja kwa moja tu hadi pale kwenye gari maridadi, gari maridadi sana zaidi, wanapeleka ili waweze kuweka ndani ili safari ianze kunoa nanga hadi maeneo ya Nakwamekwi. Kumbuka hii ni safari ya kila mtu, utaepuka na kila kitu katika ulimwengu huu, lakini mauti si rahisi kuepuka, ijapo tunaposema kwamba tunaamini kwamba kwa Kristo Yesu kwamba hakuna mauti, bali aliyelala na Yesu pia atafufuka na Yesu. Ndivyo tunavyoamini moja kwa moja tu. Kwa sasa anapelekwa ndani moja kwa moja au anawekwa ndani kwa hii gari nzuri maridadi sana. Kwa lugha ya Kimombo mtaita hearse moja kwa moja, ama hii ikapewa jina Leeds moja kwa moja. Na kumbuka mwili huu utakuwa ukipelekwa moja kwa moja. Tunapoona kando jinsi magari yenyewe yamejipanga kwa ajili ya msafara moja kwa moja. Mzalendo mwenzetu yuko rasmi ngangari kabisa na kuchukua kwamba kila kitu kikwende kwa njia iliyo nzuri zaidi zaidi. Kuhakikisha kule upande anayetuhakikishia kwamba mitambo yetu inatupa mawasiliano moja kwa moja hadi huku tulioko studioni na zetu za Jamii TV na Lodwar Digital TV. Kumbuka msikilizaji, ili uweze usipitwe na lolote, unaweza kusubscribe kutumia mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, tutafute pale kama Lodwar Digital TV. Tuko pale, picha nzuri imewekwa pale. Imewekwa nini pale? Bendera ya Kenya. Like to follow us, we follow you back. Tumeingia sasa 6K, tunataka tuingie leo 8K. Moja kwa moja tu, mzalendo yuko pale ngangari, yuko kwenye msafara mwenyewe, gari kama sijakosea, gari nambari 2 kutoka mbele ndilo gari lake mzalendo RTZ ambaye anatuletea picha hizi moja kwa moja kutoka katika barabara kuu ya Lodwar Kitale, na tutakapokuwa tumekuambia kwamba tunaelekea sasa moja kwa moja hadi kule maeneo ya kwake nyumbani, kwa marehemu maeneo ya Nakwamekwi. Kwa hivyo keti kitako, tutakuwa tukikuletea moja kwa moja matokeo haya moja kwa moja, jinsi mambo yanavyoelekea, yapi yamefanyika, haya na haya yamefanyika hapa hivi na pale. Mbele kabisa kuna wana taksi baridi, hao utawaita wana bodaboda, wako tayari kwenye msafara huo na wanapeana company au wanapeana ule ujumbe kwamba ni wa upendo, lazima tushikane kwa pamoja, maana hii safari si ya mmoja, lakini ni safari ya wengi tena zaidi. Lakini sisi tuko hapa kama wapita njia, manake dunia hapa sio kwetu, sisi ni wasafiri, jinsi wengi wanavyosema kila kukicha. Lakini mimi niko hapa studioni kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda njia salama salmin kabisa, unazipokea picha live. Na wanaosikiza pia katika stesheni zetu kwenye 87, 85.7 Pia wanatupokea kwenye 91.0 FM, iko live pia, utaweza kutazama pale. Cha kufanya rahisi, we tune, endelea kuacha comment ya kwako jinsi Mzalendo RTZ anavyofanya mambo mazima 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 mazima, mambo makubwa sana haya, kuhakikisha kwamba msafara huu unaonyeshwa live hapa ndani ya Lodwar Digital TV na Jamii TV. Hapa ndiko nyumbani, nyumbani kwa watu wote zaidi. Kwa hivyo usikufe roho, usikufe tumaini. Tunaposema makiwa kwa familia, hasa hususan wakati huu mgumu sana, lakini hii tutufanye nini? Alichoandika Mwenyezi Mungu hakuna kukipinga, maana kokote uendako, kokote utembeako, hii ni safari ya kila mmoja ya kwenda kumpumzisha mametu ili aweze kulala mahali pema peponi ama namna gani? Kama uko pale niseme unanifollow ukiwa maeneo gani? Kama uko maeneo yote Kenya hii nzima unasikia sauti hii moja kwa moja, sauti ya Jamii TV hapa si pengine bali ni Turkana County ama kaunti ya Turkana. Tunakuletea sauti hizi unazosikia hivi. Mshika picha pale si mwingine bali au anayeshughulika kuhakikisha kwamba picha hizi zinatufikia kwa njia na uboreshaji ulio mwema zaidi ni Mzalendo RTZ. Ukimpenda muite Mzalendo Artist, lakini utamuita Mzalendo RTZ moja kwa moja. Upande wa pili pia kuna wasaidizi, kuna Juma Nature Hana OG ambaye yuko pale nyuma pia, naye anahakikisha kwamba sauti zinakwenda kwa njia iliyo nzuri zaidi, kuhakikisha kwamba ni wakati mgumu. Wanafika kwenye mzunguko sasa hivi, wanafika kwenye mzunguko, na sasa mzunguko huu ulioko karibu prison, mzunguko wa prison sasa hivi wanazunguka rasmi ili waelekee wapi? Ili waelekee kukata kushoto, kushoto hivi watakuwa wakielekea maeneo ya Nakwamekwi wanakomsafirisha mwenda zake ili aweze kupumzishwa kutokana na safari hii ngumu sana ya ulimwengu huu. Lakini alivyotueleza na kutupa tumaini kwamba Yesu Kristo kwamba hatatuacha kama yatima. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 18, hatatuacha kama yatima. Pia ukisoma katika kitabu, hatatuacha kama yatima bali atatutumia msaidizi. Kwa hivyo wakati mgumu, wakati unapoona uko peke yako, bali hauko peke yako, bali kuna Baba Mungu Mwenyezi na nguvu aliituma ipo pamoja nawe, inakusaidia wakati huu mgumu zaidi zaidi na tena zaidi. Pia akatukumbusha katika kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 20 hivi, akazungumzia pia akisema, sitawaacha, sitaondoka kwenu, bali nitakuwa nanyi hadi mwisho wa dahari. Kwa hivyo ni nini ukae ukinung'unika? Ni nini ukae pengine ukiwa na hasira? Manake hasira hii haifai kwa sasa hivi, bali huu ni wakati mgumu sana wa hasira, lakini pia tuomba utulivu tu. Tunajua mengi, Mungu anayejua mengine, sisi kama binadamu hatuweza kuelewa, lakini Baba Mungu Mwenyezi ndiye sisi tunamwachia yote. Kumbuka mwenzangu Mzalendo RTZ, sasa wanakaribia, wameshashika barabara hiyo, sasa wanaelekea maeneo ya Nakwamekwi moja kwa moja. Msafara ndio unaozidi kuendelea moja kwa moja, unazidi kuendelea moja kwa moja tu. Magari jameni, laini zimepangwa kuanzia nyuma hadi kule mbele. Mambo ni kama haya kabisa. Wana taksi baridi, hilo jina la wana bodaboda, lakini usiseme bodaboda, unajua ndiposa ikapewa jina bodaboda. Kulikuwa unasafiri hii kutoka boda moja hadi boda nyingine, kwa sababu kwa huu mtindo wa kutendesha ukapewa jina bodaboda, lakini jina halisi nzuri zaidi ni jina taksi baridi. Manake ukipanda kwenye taksi hiyo baridi hauhitaji feni au hauhitaji ama hauhitaji namna gani, hausikii joto lolote, maana hapo uko umelipia kila kitu, kinakwenda kwa njia iliyo taratibu tena zaidi. Kumbuka Mzalendo RTZ, muda usiokuwa mrefu, natumai nafasi ni yako sasa hivi. Hii sehemu ya kwanza sisi tutakuwa tukikomeza hapa hapa, tutakuwa tukikomea hapa hapa. Mzalendo RTZ atakuwa akielekeza live Sehemu hii nyingine ya pili. Asanteni wote kwa kuwa mlioendelea kusubscribe Lodwar Digital TV na Jamii TV. Hapa ndiko nyumbani na ni nyumbani kwa watu wote. Asanteni, tunawapenda na kuwaenzi zaidi. Zaidi ya yote, makiwa kwa familia wakati huu mgumu. Bye bye.